Ni Februari 9 na naripoti hapa kutokea katika ofisi za Clouds Media. Leo tumewashuhudia mke wa Professor Jay pamoja na mdogo wake Black Rhino wakiongozana na miongoni mwa watu ambao ni wahamasishaji, Malisa namzungumzia, wameweza kufika hapa katika ofisi za Clouds kupitia kwenye kipindi cha XXL wakizungumza namna ambavyo kuwapa Watanzania fursa ya kuweza kuchangia chochote kile ambacho wamejaliwa kwa ajili ya matibabu ya Professor Jay ambaye mpaka sasa hivi yuko bado katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akiendelea kupatiwa matibabu. Hayo TV tuko hapa tupate nafasi ya kuwasikia pia familia kidogo kuhusiana na hili swala ambalo wamelizungumzia leo. Poleni.
Asante sana.
Ndio, Watanzania wanatamani kusikia kwa hivi sasa wameona namba, wengine wana uhakika ama hawana uhakika, tunawaambiaje?
Wawe na uhakika kwa sababu imetoka kwa chanzo cha familia na sisi ndio tumeruhusu hilo. So namba zilizowekwa pale ni za kwake mwenyewe na account number ni za kwake mwenyewe.
Okay.
So zitafika.
Kwako
Zitafika.
Sawa, labda kwako.
Yeah, muhimu kwa cha muhimu kikubwa ni kwamba familia inaona kuna umuhimu wa kuwapa nafasi Watanzania waweze kumshika mkono wa pole Professor Jay. Kwa hiyo tunamruhusu mtu yoyote kwa nafasi yake yoyote akitaka kufanya kumtumia mchango wowote ambao ni kama kumshika mkono wa pole Profesa, anaruhusiwa, anakaribishwa, kwa sababu haya maradhi tumeambiwa binadamu wote. Leo ataumwa yeye, kesho nitaumwa mimi, kesho kutwa utaumwa wewe Fido. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa na chochote anataka kumpa kama pole mheshimiwa, anakaribishwa kabisa.
Na tumeanza kuona na naona ni wadau wengi sana wa kutoka chini kabisa.
Yes.
Kwa sababu ni simu zake ndio zinatumika, mwisho wa siku akiwa yuko sawa ataona kila mmoja mchango wake na atatoa shukrani kwa vile atakavyojaliwa.
Sawa, kuna kiwango chochote ambacho kimewekwa labda ni kiasi fulani?
Hapana, hapana.
Yaani na chochote ulicho nacho.
Chochote. Hata 500 buku, chochote kile.
Maana ni mkono wa pole. Huu ni mkono wa pole. Kwa chochote tu.
Na kwenye gharama labda ni watu wafahamu kama mnapenda kuwafahamisha ni gharama za kimatibabu zikoje, labda kwa siku ama hata kwa wiki.
Gharama ujue zinakwenda zinabadilika badilika, lakini so far kwa sasa hivi tulikuwa tunaziona zinakwenda kwa wiki siku 7 milioni 4 na kitu.
Yeah.
Iliyofuata imekwenda kama milioni 3 na kitu. Kwa hiyo inategemea na vipimo na matibabu ambayo yanafanyika kwa wiki hiyo.
Wenye hofu mnawaambiaje, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri sana sana, na tunashukuru sana kwa maombi kwa sababu tumepata maombi sehemu nyingi nyingi sana.
Je, anaendelea vizuri. Yeah.
Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa chama chake cha Chadema, tunashukuru sana viongozi wa dini na makanisa ya Roman Catholic na watumishi wengine mbalimbali. Tunawashukuru sana hospitali ya Muhimbili. Toka tulikotoka, tumetoka Kitengule, tumekwenda Lugalo na Muhimbili ambapo sasa hivi ndo anafanyiwa matibabu. Wote wamempokea vizuri na wamemhudumia kwa 100%. Tunawashukuru sana.
Sawa. Kabla sija kwako Malisa nikuulize, wewe unajua ni Black Rhino ni msanii. Tumesikia juzi kuna mirabaa na nini, mirabaa yake vipi, mmeanza kufuatilia pia?
Miraba of course imetoka, tumeona COSOTA amefanya kazi nzuri, na kazi nzuri kwa maana kwamba mimi kwa kweli kuna kipindi walinipigia simu COSOTA wakiniuliza mambo mawili matatu kidogo, niliwajibu jibu ambalo nadhani halikuwafurahisha, na niliwaambia na wajibuni jibu ambalo haliwafurahishi kwa sababu hata mimi jinsi ambavyo ni mwanachama wa COSOTA na miaka karibia zaidi ya 10, lakini sijapokea mirabaa tuseme nayo zaidi ya miaka labda 6 hivi sijapokea mirabaa. Kwa hiyo niliwaambia kwamba sijisikii, sijivunii kuwa mwanachama wa COSOTA kwa sababu sioni mirabaa yangu kupewa kama nilivyokuwa napewa zamani. Zamani nilikuwa kila baada ya miezi 6, ilikuwa ndio utaratibu ulikuwepo. Yaani sio kama ni utaratibu mpya, ulikuwepo. Baada ya miezi 6 mingapi unaitwa unapewa mrabaa, unaandikiwa cheki, unapewa zile walikuwa wanaandika cheki, lakini ikaja ikafa. Kwa hiyo yeyote kama alikuwa ni waziri au ni serikali yenyewe kwa ujumla wake, kwa kukumbuka kuliona ili kwamba kuna umuhimu wa kulipa mirabaa kwa kazi za wasanii wanazozifanya. Na sio wasanii wa muziki tu wa kuimba, awe mwanamuziki, awe mcheza filamu, awe mtu wa uchoraji, sanaa zote wanatakiwa watu wawe wanapewa mirabaha popote ambapo kazi yake mtu imetumika, msanii. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kinatakiwa kifanyike sasa na kiendelee bila kusita.
Okay, sawa. Mama umefuatilia ya mheshimiwa yako profesa?
Kinasaidia.
Tutafuatilia, kwa sasa bado tuko kidogo busy na masuala ya nani.
Yaani akili saizi mambo hayo haipo kabisa.
Sawa, na kwa kumalizia kwako Malisa, hongera kwa hili mwamko wa kushirikiana na familia kufanya hili, pia na msukumo waeleze wa Tanzania na namna ambavyo umeona nia au umeingiwa na nia ya kufanya hili.
Okay, nashukuru sana Vido. Nafikiri tumeshazungumza, lakini kwa kumalizia tu ni kwamba Kama familia ilivyosema. Mwamko of course na mwitikio ni kwamba Jay licha ya kwamba ni mwanamuziki na tumemfahamu kupitia muziki wake. Mimi nimeanza kusikiza muziki wa Jay nikiwa sekondari form 1. Wakati anatoa nafikiri ilikuwa ni Ndio Mzee. Wakati ule 2001. Kwa kama miaka 21 iliyopita hivi. Niko form 1. Kwa hiyo nimemfahamu kwa kuanzia wakati huo. Na sisi wakati tunasoma sekondari tulikuwa kuna kipindi kilifika tukawa tuna team za huu muziki wakati tunaita hip hop. Kwa kuna timu moja inaitwa timu ya Afande Sele na timu ya Professor Jay. Tukiwa tuko form 3, form 4 hivi. Sasa mimi nilikuwa ni captain ile timu ya Professor Jay. Kwa hiyo tumeanza kama mashabiki wakati huo, lakini baadaye tukawa tukafahamiana in personal. Alipoingia mfano katika itikadi za kisiasa na tukafanana itikadi. Kwa hiyo tukasapotiana. Hata wakati anagombea kule Mikumi nilikwenda kumsupport kwa siku kadhaa pale 2015. Tangu kura za maoni tulimsupport, na hata wakati ametangazwa kwamba yeye ndio mgombea tukaenda tukamsupport. Kwa hiyo tukawa tumekuwa intact kwa maana ya kufahamiana in person. Lakini baadaye baada ya kuwa mbunge pia tukaendelea kuwasiliana. Nikipita Dodoma nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa naenda kufanya kazi mikoa ya kanda ya Ziwa. Ukipita Dodoma hata kama umepita na gari ya ofisi lazima msalimiane pale afu ndio uendelee. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo tukafahamiana kwa namna hiyo. Kwa hiyo ilipokuja kufikia swala lake sala, hata baada ya kumaliza ubunge sasa tumeendelea kuwa washikaji. Nakumbuka hata wakati anatoa ngoma zake baada ya muda wake wa ubunge kumalizika, alikuwa ana share, ananiambia bana, mdogo wangu ipandishe hiyo bana. Ananitumia link na mimi naipandisha kwenye kurasa zangu. Kwa hiyo tukaendelea kuwa marafiki, tumeendelea kuwa karibu. Kwa hiyo swala lilipokuja kutokea swala lake la ugonjwa, nikahisi kwamba nina role ya kuplay. Nina role ya kuplay kama rafiki, kama kaka, kama brother, lakini kama comrade mwenzangu ndani ya chama chetu. Kwa hiyo tukakaa na familia of course, tulikaa kikao na familia pamoja na uongozi wa chama, tukazungumza, tukaona kuna umuhimu wa kuanza kumsupport ndugu yetu hata kama familia haijafikia hatua ya kuanza kuomba msaada. Kwa hiyo sasa tulivyo discuss tukaona kwamba kuna sababu ya kumuunga mkono kwa sababu ni ishara ya kuonyesha upendo. Sio lazima mtu afikie hatua ya kushindwa kabisa ndio mjitokeze kumsupport. Hapana, hata pale ambako anajiweza bado mnaweza mkamsupport na ikaonyesha kwamba ni ishara ya upendo kwa jamii. Na ndio maana katika kipindi changu hapo ndani nimezungumza nikasema bwana, Mheshimiwa Freeman Mbowe alivunjika mguu Dodoma. Alipokuwa hapa Dar es Salaam, vijana wa Bavicha wakajiorganize, wakampelekea fedha za matibabu ya mguu. Lakini jiulize swali, Mbowe anashindwa pesa za kujitibia mguu? Hapana, lakini ishara ya upendo. Kwa huyu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, kwa hiyo lazima tumuunge mkono. Lakini kwa kumalizia tu ni kwamba Professor Jay ni global citizen. Yaani amegusa watu katika diversity mbalimbali. Yaani kwenye muziki amegusa watu, kwenye siasa amegusa watu, kwenye maisha ya kawaida amegusa watu. Sasa hao watu wote nafikiri ni wakati sasa wa kuungana kwa pamoja kuweza kumrudishia upendo ambao yeye aliuonyesha kwetu. Kwa hiyo wanasiasa na wadau wa siasa wote bila kujali vyama vyao, kwa sababu pamoja na kwamba Professor Jay amekuwa mbunge kupitia Chadema, lakini amegusa maisha ya watu wengi sana, hata wasio na vyama, wa CCM, wa CUF na kadhalika. Kwa hiyo wote tuungane, tumsapoti. Nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, Kumbi la Moto nafikiri, ambaye naye amejitokeza licha ameweka tofauti ya vyama vyake pembeni, ameamua kusupport. Sasa wengine pia waige, wabunge wa CCM wasione aibu kama meya amejitokeza, basi na wao wajitokeze, madiwani wa CCM wajitokeze. Halina chama hili, ni swala la kwetu sote. Lakini kwa kumalizia hapo ni kwamba pia kwenye media industry Professor Jay ameplay part kubwa sana kuzifanya hizi media za leo ambazo zinasikika kupitia mziki wake. Leo tunasikiza Ayo TV, leo tunasikiza Clouds, leo tunasikiza EFM na kadhalika na kadhalika. Wadau wote wa media wajitokeze kumsupport. Lakini pia kwenye burudani wanamuziki mbalimbali, sio lazima Bongo Flava tu, kwa sababu Jay amefanya pamoja na kwamba yeye ni icon katika muziki wa Bongo Flava, lakini kimsingi muziki wa Tanzania kwa ujumla amebrand. Kwa hiyo hata kama unaimba chiriku, basi msupport Jay kwa kipindi hichi, kwa sababu ameweka alama katika muziki wa Tanzania. Hilo tu. Lakini kwa kumalizia kabisa ni kwamba challenge yetu jamani ya masaa 72 imeanza leo mpaka Jumamosi jioni, na tunaamini kwamba tukiungana kwa pamoja wa Tanzania tunaweza tukaifanikisha. Tumekuwa tukifanya challenge za masaa kama 72 kama hii ya Jay, tuna raise mpaka milioni 100. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao wamekuwa wakiona. Lakini sasa hii ya Jay tunaamini tunaweza kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tumuunge mkono mwenzetu.
Challenge imeanza sasa hivi, imeanza muda gani?
Imeanza leo asubuhi, itamalizika Jumamosi jioni.
Sasa kuna tayari mmeshajua ni kiasi gani kimepatikana?
Tutatoa update jioni, familia ikisha settle Itapitia hesabu zake, alafu kwa sababu kuna michango natuma kwenye simu, ingine natuma kwenye akaunti za benki. Sasa sio rahisi kuweza kupitia zote kwa sasa, lakini kwa sababu familia ndio inaratibu, basi tumeipa nafasi familia. Ikifika jioni watapitia kwenye akaunti, watapitia kwenye simu, alafu watatupa update. Wakitupa update na sisi tutashare na Watanzania.
Sawa, asante sana. Maliza tu, labda nakumbusha namba za simu pia pengine kwa wale
Ni namba zake za simu ye Joseph Haule.
mama na.
Ya kwanza ni namba ya Tigo 0715919192 na Vodacom ni 0757919192 pamoja na account za CRDB na NMB. Nadhani ziko pale kwa Malisa, ukienda unaweza ukaziona na kutumia.
Sawa, mimi nawashukuruni sana lakini poleni.
Kikubwa pia cha mwisho labda tu endelee kuwasisitiza Watanzania waendelee kuungana pamoja na sisi wanafamilia na watu wote kumwombea Professor Jay. Kwa hiyo tuzidi kumwombea kwa zaidi, kwa sababu pesa ndio tunachanga kwa ajili ya kusaidia matibabu, lakini anayefanya matibabu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea sana Mtanzania kwa kila itikadi ya dini ambayo mtu yuko nayo, awe Muislamu, awe Mkristo, awe sijui nini, hata kama hauna dini mpagani. Ukipata wasa wako mchache, piga goti chini, muombee Professor Jay aweze kupata recovery haraka, akuburudishe kesho.
Asante. Na imani tutapata taarifa nyingine mbeleni.
Yes, tutapata soon.
Nashukuru, asanteni.